Beautiful and amazing fashion lovers, mambo vipi? It's another episode of Fashion Clock and karibu tena. Let us enjoy this fashion world. Of course, mi naitwa Annieindependent kwenye mitandao ya kijamii unanipata kama Annieindependent kwenye Instagram pamoja na TikTok, lakini ukienda kwenye YouTube channel unanipata kama Annieindependent pia. Please, pale ukienda kumbuka kusubscribe pia, kwa sababu utakutana na episode zote za Fashion Clock ambazo huenda hukupata fursa ya kuzitizama hapa kupitia kwenye TV. Lakini sasa naomba nianze kwa kuzungumza na wale wanawake warembo wenye kupenda muonekano wao wa mavazi, wapendeze, waonekane smart kwa kila hali. Nyinyi bwana, Shaima Empire anawafaa sana kwa sababu yeye anaweza kukupatia outfit za aina mbalimbali. Uwe unahitaji casual, official, any occasion ambayo unahitaji wewe kwenda, basi pita pale kwa Shaima Empire, yuko Dar Free Market. Lakini Instagram andika Shaima_Empire, namba ya simu inapita kwenye screen, wasiliana naye ili uweze kupata vitu ambavyo vinakuvutia. Lakini kuna wale ambao wana mijengo yao bwana, wanajenga na imefika hatua ya finishing. Sasa mnapata stress kwa sababu mafundi wanawasumbua. Unahitaji kuwasiliana na mafundi 4, 3, 6, hiyo ni stress. Epusha bwana hiyo. Nenda kwa Flow Designs kwa sababu yeye atakuletea mafundi on site ambao watakutengenezea vitu vyako on site, namaanisha milango, madirisha, kitchen cabinets, dining table. Hivi vitatengenezwa pale pale on site mpaka vikamilike, alafu utasema umeridhika na utapatiwa kitu chako ambacho kinafurahisha nafsi. Nenda Instagram andika flow_designs tz, screen inakupa namba ya simu, wasiliana naye ili uweze kupata vitu vizuri. We take a chill pill, tukirudi tunapita kwenye With Annie.
With Annie.
Kwenye urembo nadhani kila hatua ambayo unapitia ama mambo ya fashion, kila hatua ya maisha yako basi fashion iko na wewe, yani haiachani na wewe. Uwe mdogo, uwe mkubwa, uwe mzee, fashion bado itaendelea kukuaccommodate. Kuna hichi kipindi cha ujauzito ambao wanawake wengi wanakutana na changamoto mbalimbali sana, ambao wengine unawakuta wanajineglect kabisa linapokuja swala la fashion na urembo. Yani mwingine anaamua kabisa kujisusa, hataki kujitunza mpaka atakapomaliza uzazi, basi ndo arudi tena na kuanza kujitunza. Sasa leo nazungumza na nyinyi wanawake wajawazito, zile changamoto mnazokutana nazo katika swala la urembo, ni namna gani ambavyo ujitunze kipindi kile cha ujauzito ili hata unapojifungua basi uendelee kuwa na urembo wako ambao ulikuwa nao. Niko na Janet, yeye ana experience ya kudeal na urembo kipindi cha ujauzito. Mambo Janet?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Femmes mama.
Yeah, Femmes mama.
Femmes mama.
Femmes mama, yeah.
Yaani wewe ukaamua wanawake wajawazito wamekuwa neglected.
Yes. Yaani ni kitu ambacho kinakuwa sio kwamba wanapenda, ni hormones. Yaani unatamani ufanye lakini yani homoni yako inakupush usifanye. So yani unatamani kabisa ufanye ujipende, ujini, lakini usipoweza kujipush mwenyewe yani hauwezi kabisa ukajitekea kwenye hicho kipindi.
Hivi kwani kile kipindi cha ujauzito kuna stage inafikaga wanawake wanavimba sana uso, mwingine unakuta pua kama sisi ambao tuna pua kubwa bwana, ndo tunaambiwa kabisa wewe ukiwa mjamzito wewe.
Unavimba pua. Sana sana. Sana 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 kwenye third trimester. Lakini mimi pia nina watu ambao nimewashuhudia hawakuwahi kuvimba pua. Hayo mambo yote ni genetics. Yaani kama nyie kwenu mna asili ya kuvimba, definitely utavimba tu pua.
No.
Ila kama wewe kwenu hamna asili ya kuvimba pua, utashangaa tu mimba yako mwanzo mwisho huko vile vile mpaka unajifungua hakuna mtu ambaye anajua kama ulikuwa mjamzito.
Okay. Hem, tuelezee kuhusu Femmes Mamas.
Okay, Femmes Mama ni place ambayo kwa wajawazito wote watapata pale suluhu zao. Actually tunataka tuwasaidie wasifubae kipindi cha ujauzito. Kwa sababu ujauzito sio kwamba ni kero, lakini isikufanye wewe mwenyewe ukajisahau ukajichukia. Isikupelekee kwamba kila utakapokuwa umeshika mimba unawaza ngozi yako itabadilika, unawaza yani ni hectic nyingi sana zinakuwa pale kwenye kipindi cha ujauzito. So Femmes Mama tukawa ni sehemu ambayo tunaona wajawazito tuwasaidie kwenye hicho kipengele cha kujijali, kujipenda. Kwa hiyo ni sehemu sana sana, nikitaka kusema nikiweka kiufupi, ni place ambayo itakuwa msaidia mama mjamzito pale ambapo amejitambua yeye ni mjamzito kuanzia mwanzo, una wiki moja mpaka unaenda kujifungua na miezi 6 yako ya kipindi cha postpartum period nako kuweza kujijali mpaka utakapoona umeshamaliza safari yako ya ujauzito.
Wanasemaga mara nyingi mtu anakuja na solution anapo face the problem.
Yes.
So wewe na wewe ulikutana na hili tatizo.
Nilikutana na hilo tatizo. Actually kwenye kile kipindi cha mimba mimi nilikuwa niko nyumbani. Nili take off almost mwaka mzima. Sasa nikawa tu Najiuliza, nahisi kila mtu, yani ni kila mtu ukishapanda tu ni mjamzito, unawaza ufanye nini. Kwanza utakuwa na app kwa ajili ya kuweza kujua mtoto wako anapokuwa tumboni, lakini pia yani you want to know prior what is going to happen. Okay, sasa mimi nikaja nika find out kwamba mwili wangu utabadilika definitely. Nitakuwa mweusi, nitatanuka, nitapata michirizi sio tu tumboni hadi kwenye mikono. Sasa okay, suluhu ni nini hapa? Na kuna watu ambao unakuta nimetumia mafuta ya nazi wapi, bado nimepata hichi kitu. Nimetumia hiki na hiki wapi, lakini kweli jamani, hakuna kitu kinachoitwa, hakuna suluhu kweli ya haya mambo, hata kama ukiwa ni genetic, lakini kuna watu ambao watakuwa tuna suluhu ya haya mambo ambayo yanatokea kipindi cha ujauzito. So nika go into details. Na uzuri ni kwamba mimi mwenyewe nikajifanyia test mwenyewe, nikaanza kuagiza mwenyewe tu kama vya kwangu mwenyewe kuvitumia, nikavitumia. Sasa at that time nilikuwa bado sina idea kwamba okay, maybe I should do, naweza nikapata profit au nikapata hela out of this.
Out of it, yeah.
Basi kwa hiyo nikawa nafanya mwenyewe mpaka nimejifungua. I was like okay, my partner ndo akaniambia, "Janet, don't you think you can do something out of that?" I was like, yeah, let me try to do it. Nikaanza kwa kujaribu kwanza kuziagiza tu products ndogo ndogo na kuanza kuwauzia. Of course it was a big challenge kwa sababu ni kitu kipya. Watu wengi tuna ideology kwa mjamzito you're not supposed to use anything. Yaani wewe ni nani mpaka utaenda kuharibu mtoto sijui nini, mambo kama hayo. Blood sijui mambo ni mengi. Kwa hiyo yani ni kuto tu kujua kunapelekea mtu pia kupata na lakini hofu ni kitu kizuri sana kipindi cha ujauzito kwa sababu ni unajikinga mwenyewe na mtoto.
Yeah.
So yeah, nikaanza kuagiza, nikaanza kuwauzia watu kwa maelekezo kwanza mpaka mtu anakuelewa, ananunua, anaona matokeo yake, anaenda mpaka anajifungua.
Twende kwa vipande vipande. Kuna hawa ambao nyuso zinaharibika kabisa, mwingine anapata chunusi, anakuwa mweusi, ndo pua kuvimba, yani mashavu yamejaa, uso wake unakuwa na muonekano tofauti kabisa ambavyo alikuwepo kawaida. Huyu mtu whether ni genetics or not genetics, ni product gani anaweza akapata pale Femmes Mama na ukamshauri kwamba hizi tumia kipindi hichi cha ujauzito?
When it comes to kuvimba uso, Femmes Mama hapo ina back out.
Haina hapo. Solution hapo hamna.
Hapo Femmes Mama suluhu hamna. Alafu after all, like kwa hii miezi 9 yote Femmes Mama imedeal kwanza na mwili, bado hatujaenda kwenye products za usoni. Ipo kwenye research kwa sababu products nyingi sana mpaka utakapoweza kufind the best out of the best. Though zipo na zinauzika na zipo ambazo kabisa they are recommended kutumia kipindi cha ujauzito, lakini bado hatujapata suluhu ya kwamba kuselect kwamba hizi mama mjamzito atakapotumia kipindi cha ujauzito they are so recommended kutumika when it comes to face. For now tumedeal kuanzia shingoni kushuka chini, lakini hatuhusiki na kuvimba, kutanuka kwa mwili.
Okay.
That is, hiyo ni lazima tu utatanuka, maana kuna mtu tumboni lazima anakuwa na yeye pia unakuwa. Kwa hiyo yani hapo Femmes Mama hapo imefeli.
Okay, sawa. Kwa hiyo mimi nikibeba mimba nikivimba pua nisikutafute.
Yani hapo sinitafute kabisa. Wewe ukibeba mimba ukiona tu ngozi yako inaanza kuwa kavu nitafute kabisa. Naona lazima utawashwa tu, nitafute. Maziwa yanauma, lazima, yani vitu ambavyo ni lazima utapitia navyo. Ukiacha na mabadiliko ya uso, twende mabadiliko ya mwili. Ni kitu ni lazima kabisa utavimba miguu, lakini ukitumia products zetu definitely utavimba miguu.
Ya mwili.
Utapata muscle cramps za usiku, maziwa yako yatauma, chuchu zako zitauma, utakuwa unajikuna kila saa. Kwa hiyo sisi tumestick sana na body changes ya body parts.
Body parts. Okay.
So kwenye facial parts bado hatujadeal na hapo.
Okay. Sawa. Sasa hapa kwenye body part kuna hii kitu ya stretch mark ambayo naamini wanawake wengi sana ni kitu kinachowakera sana. Yaani mtu akiona stretch mark zinamkasirisha vibaya mno. Hii mwanamke kipindi kile cha ujauzito na ndo anapata stretch mark, akija kwako unamshauri vipi?
Unajua kwanza ukiwa tu na mimba, stretch marks zinatokana na utanukaji wa mwili, na unaweza ukatanuka mwili au hata ile approach ya kushrink mwili wako. Hata mwili wako tu ukishrink unaweza kupata stretch marks. Kwa hiyo mimi I normally advise kwanza mtu the moment amefind out alafu sasa stretch marks hazitokegi tu kama vidonda vup, ni process inaanzaga taratibu, na before kuanza the moment umefind out unajikuna kuna sana pale tumboni, Inabidi utake measures mapema sana, take precautions mapema sana. So I normally advise mtu ambaye amekuja kwangu labda ameshapata stretch marks. Kwanza nina this package inaitwa Tummy Rub Routine ambayo ni ya kwa ajili ya kuprotect tumbo lake. Kwanza unaweza ukawa tayari ushapata stretch marks, lakini sasa inabidi tuzizuie zisiendelee kuwa generated, maana tumbo lako inaendelea kukua. So the product kwanza itazuia michirizi isiwe generated kipindi cha ujauzito kwa kupunguza, maana mind hizi products they are vegan, sio kwamba ni chemicals, na vitu vingi vya asili havichukuagi muda, yani havichukuagi muda mfupi kufanya kazi.
Kufanya
Kwa hiyo na kama unavyojua wanawake wengi are not patient.
Patient.
Yani hiyo ni swala lingine kabisa ambalo linadili nalo kwa wajawazito wengi sana. Kwa hiyo you just need to be very patient kwenye kutumia hizi product. So ukishatumia kwanza nampa scrub ambayo ataweza ku exfoliate, na uzuri hizi scrub ambazo zinapatikana hapa Femmes Mama zinasaidia kabisa your skin isiwe, zinaondoa dryness, maana stretch marks zinaanza kwenye ngozi kuwa kavu. Ngozi yako inapotanuka inakuwa kavu, inakuwa tight na inaanza kujikunja. So ile dryness ikishakuwa take ikishaondolewa kwenye ngozi yako, then utakapoweza kuapply hayo mafuta yanaingia kwenye ngozi ambayo ilikuwa safi. So after having your scrub unakuwa na tummy oil na tummy butter. Kwa hiyo hizi oil na butter zote ni function yake ni moja, kuzuia michirizi, lakini matumizi yake ni oil utapaka asubuhi, butter unapaka mchana. Na oil ambazo zipo kwenye zinazopatikana hapa sio kwamba ni oil kwamba ni coconut oil au ni argan oil, hapana. Ni oil ambayo imechanganyika a lot of oils, yani ni oil nyingi sana kiasi kwamba hata mwenyewe ukipaka ngozi yako haitokauka, kwa sababu unakuta watu wengi wananitafuta wananiambia natumia oil, lakini sasa hii oil ambayo ninayo mbona nikipaka nimetoka tu kwenda kazini ishakauka. Unakuta unatumia labda almond oil peke yake. That's the case ambayo sasa hiyo ni case nyingine. Yaani huyu ngozi yako tofauti na ngozi yako ya mtu mwingine, ngozi yako ishabadilika. Kwa hiyo you just need to have a lot of oils kwenye your skin. So kama mtu amekuja kwamba ana michirizi, nampa hivyo vitu vitatu: straight, tummy rub scrub, tummy rub oil na tummy rub butter.
Haya, tukimalizana na stretch mark, twende kwenye swala la mguu sasa kuvimba, ambao umeniambia ni third trimester, ambayo ndio mara nyingi inatokea wanawake wengi, miguu inajaa na kuvimba.
Yeah.
Pale suluhisho inakuwa ni nini?
Pale suluhisho tuna spray za miguu ambazo ni kutoka kwenye, kuna hiyo brand inaitwa Frida Mom, wana very nice spray za miguu kwa ajili ya wajawazito. So hiyo spray ukianza kujipulizia kipindi cha mimba, kuna spray na kuna gel. Sasa unakuta mwingine hapendi spray, ana prefer kutumia gel. Kwa hiyo akitumia gel akiwa anapaka twice per day, morning and night, inapunguza yale mabadiliko kutokea. So kama unaona ushinga, mimi I normally tell my clients kwamba ukisha hit third trimester usubiri mpaka tatizo litokee. Just take, zuia tu lisitokee ile tatizo lako, take measures.
Take measures.
Kwa hiyo nampa spray hata kama unakuta imeshatokea. So na nashukuru Mungu wengi wao ambao wanatumia, hakuna mtu ambaye ameshakuja kuniambia hey, haijafanya kazi sio nini, na wanakuwa patient. Kama mtu not patient, of course utakuja kuniattack, umenipa kitu hakijafanya kazi hivyo. Lakini ya kuna spray na kuna gel ambayo zote hizo ni kwa ajili ya kupaka miguuni usiku na asubuhi, kuzuia miguu yako isivimbe, kukupa activeness kwenye miguu yako, maana miguu yako kuna kuchoka kwenye third trimester. So inakupa, ina stimulate zile nerves za miguu kuwa active kipindi cha ujauzito na kuondoa maumivu ya mishipa usiku.
Okay. Kuna mwanamke lifestyle yake ni amezoea muda mwingi kuvaa viatu virefu. Kwa hiyo mwanamke mpaka kipindi cha ujauzito anavaa viatu virefu. Ni sawa kwa pregnant woman kuvaa heels?
Hapana, sio sawa. Tena kipindi cha sana sana second trimester mwishoni, pale tu mwenyewe utaona stamina hauna. Yaani hata mtu asipokuambia, wewe mwenyewe tu stamina yako utaona you cannot do that. You cannot, yani balance haipo.
Balance haipo.
Hata kama ukijitahidi vipi, yani balance inakuwa hauna. Kwa sababu kwanza yani kuna maumivu unaweza ukayapata kwenye kiuno kushuka chini. Yani you won't have that comfortability ya kuvaa heels kipindi cha ujauzito.
Okay.
Yeah.
Ulizungumzia pia swala la maziwa kuuma na kuwasha pia. Pale kwako suluhisho inayopatikana ni kitu gani?
Okay, tuna pregnancy boob tube kit. Napenda mimi naitaga breast friends kit kwa sababu it contains, kwanza kuna nipple balm kwa ajili ya chuchu. Chuchu nako zinaanzaga kuuma kwa sababu zinakuandaa mama kwenda kunyonyesha. Lakini sana sana tunaanza kwanza na maziwa. Maziwa yanavyojaa, mwili wako unapotanuka vile, kuna viungo vyako vinaandaa kuproduce, kama kwenye maziwa unajiandaa kuproduce Kwenda kunyonyesha. Sawa. Kwa hiyo maziwa yanavyojaa yanauma. Yaani yanauma kiasi cha kwamba yani unaweza ukashindwa hata uvae bra, uvae chochote. So tuna pregnancy boob tube kwa ajili ya kupaka kwenye maziwa. Ni lotion, ipo in form of lotion. So unapaka zako kwenye maziwa, then tuna nipple balm kwa ajili ya chuchu. Sio wote ambao wanapitia hiyo hali, kwa sababu kuna wengine wao hata hawa experience mpaka baada ya kujifungua. So unakuta I normally tell them unapoandaa your hospital bag kit, make sure unakuwa nayo, kwa sababu utakapojifungua lazima utaface hiyo hali ya kuumia chuchu. Mtoto wako pale anapoanza kunyonya mara ya kwanza kabisa, atavuta chuchu zako, zitaanza kuwa kavu. Zitaanza kuwa kavu, vidonda, cracks. Utaanza kunyonyesha mtoto kuwa analia. Mwisho wa siku utasusa ku breastfeed mtoto wako.
Okay. Ulitaja pia kuumwa kiuno, ambayo mimi pia wakati dada yangu akiwa na ujauzito alifika level ambayo kiuno yani ilikuwa kama mzee sasa. Kiuno kinauma, kiuno kinauma, kiuno kinauma, kiuno kinauma. Of course alipoenda hospitalini aliambiwa pia ajitahidi kufanya mazoezi au anatembea kidogo, yani asiwe mtu wa kukaa muda mrefu. Sasa mazoezi tu peke yake is it enough kuondoa maumivu ya kiuno?
Yes, mazoezi ni kitu ambacho wajawazito wengi sana tena wangeweza kujua kwamba hata kwenye kitu cha kumaintain ngozi zao ni mazoezi. Mazoezi ni kitu cha kwanza, ukiacha na hydration, kunywa maji, lakini kiuno inatokana sana tumbo lako ni mzigo unakuwa nao. Kwa hiyo kinaweza kuwa kwenye kiuno unaona kama una bend fulani hivi. Definitely lazima tutaumwa kiuno. So lakini ukiwa ni mtu wa kujishughulisha, which is mimi siwezi nikawalaumu jamani, inahitaji moyo. Inahitaji moyo sana. Yaani kama mtu ambaye afu unakuta watu wengine sio lifestyle ya kufanya mazoezi. Kama mtu akuwa ana lifestyle afu unaweza kumwambia fanya mazoezi, tembea, anaona kama unamtesa. Na mtu mwingine, ah, bana mimi sifanyi, kwani lazima? Afu for instance mtu ameamua kwenda zake kwenye zake C-section, unaambia fanya mazoezi ya nini? Anakuwa hakuelewi, lakini deep down no lie, inabidi mtu ufanye mazoezi kipindi cha ujauzito kidogo tu, sio lazima uende mpaka ukunyanyua mavyuma, kutembea tu hata asubuhi, jioni kidogo tu, na kilomita zako ngapi, unarudi, itakusaidia wewe kuwa active hata baada ya kujifungua, kurecover vizuri, sio tu kipindi cha ujauzito, hata baada ya kujifungua.
Okay. Umeniambia pia pale kipindi cha postpartum una deal nao pia kidogo katika kuhakikisha ngozi zao zinatunzwa vizuri.
Yes.
Hivi ni changamoto gani umegundua kwamba wanawake wanakutana nazo kipindi kile ambacho sasa ndo amejifungua na mtoto wake bado mchanga?
Weusi wa tumbo.
Okay.
Ya weusi wa tumbo, kwa sababu ngozi vile inavyo shrink inakuwa yani hapa inabadilika rangi kabisa. Ule mstari mweusi ule ambao unakuwa kipindi cha ujauzito, ngozi yako tu ikisha yani tumbo lisharudi tu pup, ile ule weusi unakuwa kama umetapakaa kwenye tumbo lako. So unakuta watu wengi sana hicho kitu kinawapa stress sana. Ukiacha na weusi wa tumbo, hata ngozi yako tu yenyewe kurudi kwenye hali ya kawaida. Mind umeenda kwenye body changes za 9 months. Sasa ile hali ya ngozi yako kurudi tu kwenye hali tu ya kawaida, na it's a big challenge. Chuchu nazo ukiacha kama umeshindwa kuzitake kipindi cha ujauzito, hata baada ya kujifungua itakupa shida sana kipindi cha breastfeed. Watu wengi sana wanasusa kwa sababu imagine unatoa mpaka damu kwenye chuchu zako alafu unaambiwa mnyonyeshe mtoto wako. Inauma sana kwa mtu ambaye ni first time mother ambaye hajui chochote, anaweza akaacha akaona kama mbona kama mnanitesa. Kwa hiyo kuuma kwa chuchu, weusi wa tumbo, ngozi ku come back kama ilivyokuwa, ni it's a big challenge kipindi cha postpartum.
Okay. Na hapa kwenye tumbo kurudi ngozi yake na kuwa nyeusi tofauti na vile ambavyo ilikuwepo. Akija mtu na ukampatia product, it takes at least muda gani aanze kuona changes kwamba ngozi yake inaanza kurudi kawaida?
Kwa mtu ambaye alikuwa anatumia pregnancy skincare tangia zamani, yeye hata experience weusi wa mimba kipindi baada ya kujifungua. So kwa mtu ambaye amekuja kwangu, nitampa the same product ambazo kwa mjamzito alikuwa anazitumia kipindi cha ujauzito, kwa sababu unaambiwa ule mwili haubadiliki pap, yani ule mwili wako wa mimba, wewe tu umemtoa mtoto, it takes like 3 months to 5 months ngozi yako get back to normal. Kwa hiyo still utakapoendelea kutumia zile products itaendelea kutake care ngozi yako isibadilike.
Okay.
Yeah, kwa hiyo utapata matokeo yake within 3 months, matokeo yake utaanza kuyaona.
Tumalizie kwa ushauri kwa mwanamke ambaye yeye bado akili yake inawaza mimi nikiwa mjamzito ni mafuta ya nazi tu. Tena yale wanasemaga yale nazi original kabisa, yale ambayo nazi imekunwa imekaushwa ikaminywa yale mafuta. Huyo unaweza ukamadvise kitu gani?
Kwa kweli ushauri wangu ni kwamba asikubali abweteke, kwa sababu mwanamke ni ua, ni pambo. Kubali kwamba Kitu nahisi kinachotokea ni kwamba kuaccept kwamba ushakuwa mjamzito. Hiyo hali ni kitu ambacho watu wengi inakuwa like, nishakuwa mjamzito, hii ngozi yangu vipi? Sasa ukishakubali kwamba wewe ni mjamzito, ni mwanamke, huyu ni kubali tu ujipende. Kama umeweza kujipenda kipindi cha nyuma, kwa nini usijipende kipindi cha ujauzito? Just that.
Okay.
Yeah.
Thank you so much, Janet.
FC Tips.
Tips za leo nataka kuzungumza na wanaume. Wanaume, hey, wanaume ha. Leo bwana nataka kuzungumza namna ya kuwa na ndevu zenye afya. Healthy beards, kwa sababu tunaelewa jamani, ndevu nayo sasa hivi ni part of lifestyle, ni part of trend. Ukiwa na mwanaume wako tena ana ndevu zina afya, ndevu nzuri, yani unamfurahia kweli kweli. Sasa wanaume, kuna tips za namna ya kuweza wewe kupata healthy beards kwa wale ambao wana ndevu na wale ambao pia wana ndevu kidogo, kwa sababu ndevu nazo si zinatofautiana uwiano. Cha kwanza kabisa na muhimu, epuka kushare hivi vifaa vya kunyolea, kwa sababu ile pale inaweza ikakutengenezea infection kwenye ngozi yako, na ukishaanza kutengeneza infection kwenye ngozi yako, basi huwezi kuwa na ndevu zenye afya, kwa sababu wewe utakuwa mtu mwenye mapele, una magonjwa, una nini, na hata ndevu haziwezi kuwa salama. Wanasema shamba bwana ni ardhi. Kwa hiyo kama ardhi haina afya, na kinachoota juu hakiwezi kuwa na afya. Kwa hiyo hizo ndevu ili ziwe na afya, lazima hiyo ngozi iwe na afya. Kwa hiyo epuka hiyo kushare vitu vya kunyolea ndevu yako, kwa sababu vitakutengenezea riski kubwa zaidi ya wewe kupata magonjwa mbalimbali na upate vitu ambavyo ulikuwa hujatarajia. Tip ya pili, fahamu ni product gani sahihi ya kutumia kwenye ndevu zako. Product kama aftershave kwa wale ambao wananyoa ndevu zote kabisa na wanahitaji kutumia aftershave. Kuwa mtu unayependa kutumia research, kwa sababu pia tumeumbwa na ngozi za aina tofauti. Kuna mwingine akitumia aftershave ya kampuni fulani ama brand fulani inamtengenezea reaction, lakini akitumia nyingine basi inakuwa salama kwake. Kwa hiyo kuwa mtu wa kujifunza hivi vitu kabla ya kutumia. Unanunua aftershave, jifunze hiyo ndo sahihi kwa ajili ya kwako wewe. Unanunua mafuta kwa ajili ya ndevu, basi jifunze hiyo nayo ni sahihi kwa ajili yako wewe, inakufaa. Tip ya tatu, hii ni kwa wale wanaume wenye ndevu nyingi waliojaliwa, mashallah, videvu vimechafuka, vimechafuka kweli kweli. Sasa muwe mnachana vizuri hizi nywele, na nikimaanisha kuchana, basi uchane ukiwa umeziweka product, kwa sababu mara nyingi unakuta mwanaume ametoka kuoga pa pa pa, basi tena hajapaka mafuta, hajaweka chochote kwenye hizo ndevu, anachana, anazilazimisha. Mwingine unakuta ndevu ni kidogo ni ngumu, basi anapitisha kitana kwa hali na mali, yaani mpaka kitana kinabaki tena na zile ndevu nyingine zimekatika. Hapana, ndevu zako jitahidi utumie product sahihi. Kuna vitu kama leave-in conditioner, ukiweka kwenye ndevu zako zinakuwa laini, zinalainika jamani. Tena wanaume, mkitaka ushauri wa brand gani nzuri ya leave-in conditioner, nifateni DM nije niwaambie ni brand gani ambayo ukipaka hapo kwenye ndevu zako jamani, ukizichana unazifurahia kwa sababu zinakuwa laini, yani mwenyewe paka unafurahia hizo ndevu zako baby. Tena akikushika hivi anaona mambo si ndo haya, mahaba mahabani. Tip ya nne ni kwa wale ambao wenye ndevu chache. Kuna watu ambao wamejaliwa ndevu chache ziko tu hapa kwenye kidevu. Jamani, ili uweze kuwa na afya pia mnapotafuta hizi product za kuotesha ndevu, basi muwe mnaangalia pia usalama wa hizi product, kwa sababu kuna watu wengine mnanunua hizi product kwa ajili ya kuotesha ndevu, mnajikuta mnapata madhara mengine. Kwa hiyo unaponunua product ya kuotesha ndevu kwa wewe mwanaume ambaye una ndevu chache, unahitaji kuziongeza hizi ndevu, basi tumia product ambayo umeifanyia research, umegundua kwamba hii ni salama kwangu, hii inafaa kwa matumizi ya mimi kuitumia. Tip ya tano na tip ya mwisho, jamani wanaume, hampendezi hata kidogo kwa kulazimisha ndevu kwa kutumia hizi rangi nyeusi. Ili ndevu zako ziwe na afya na uendelee kuwa na muonekano mzuri wa ndevu zako, epuka kutengeneza beards, kutengeneza mistari ya ndevu kwa ulazimishi wa kupaka hizi rangi nyeusi Kama sehemu ya kutengeneza ndevu. Epuka kabisa hiyo, kwa sababu cha kwanza haina muonekano ambao ni mzuri, lakini pia cha pili haiwi na haitengenezi, yani kuna namna fulani unaonekana, sinashindwa hata kuelezea, lakini haina muonekano mzuri kiukweli. Binafsi nakereka sana nikimkuta mwanaume ambaye amelazimisha ndevu kwa kutumia hiyo rangi nyeusi. Lakini hapo hapo naomba niongezee pia, mkumbuke kunyoa ndevu kwa wakati, kwa sababu mwanaume mwingine unakuta tena amekaa na ndevu mpaka hii, jamani, zimetutisha. Kama we ni mtu unayependa kuwa na ndevu ambazo ni ndefu, basi sawa. Kama ndevu zako upendi ziwe ndefu, basi kuwa unazinyoa ama kutrim kwa wakati ili muonekano wako uendelee kubaki clean and smart. Wanaume, I hope leo tumepatana.
FC Codes.
Ni time nyingine ya kupeana code za kifashion, na raha ya hii segment bwana, tunapata kufunzana vitu viwili vitatu, lakini kukosoana pia. Sasa kutoka kwa jumba la Wamakonde leo bwana, niko na Ibra. Ibra ana video yake ambayo iko mjini YouTube pale, and kagoma fulani hivi kazuri katamu nini, kanaitwa Hapa. Njoo hapa, sijui nikufanye nini, nikufanye nini, ngoma fulani ya mahaba.
Mimi napenda ukisema nikushike hapa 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 na hapa, eti una enjoy tam tam hapa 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 na hapa, ah baby hapa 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 na hapa, eti ni tam tam una enjoy hapa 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 na hapa hapa.
Sasa kuna scene moja ambayo kidogo inaleta utata jamani. Tuzungumzeni hapa wana Fashion Clock, tuambiane hii ni sawa. Kuna scene ambayo Ibra amevaa night dress ya kike, lakini pia kichwani ana bonnet ya mwanamke pia. Sasa hii scene kwa nilivyoelewa ni kwamba mmetengeneza theme ya kubadilishana, kwamba mwanamke avae nguo za kiume alafu uvae za kike, kwa sababu huyu manzi aliyeko hapa amevaa kofia, amevaa vest fulani kubwa nini, yani ameamua kuvaa kidume alafu uvae kikike. Ila ta haya sawa basi, umeamua kuvaa kikike sawa. Hii watazamaji nao watanisaidia kama kwa wanaona ni sawa or not. Lakini ambacho mimi pia najiuliza, this is a night dress. How would you wear a night dress na uko na hizi accessories zote? Una saa, una bracelet, una cheni, una hereni. Au nyinyi wenzangu mnalalaga na accessories? Kwa sababu binafsi siwezi kulala na accessories mwilini mwangu, yani naona kama zinanikera. Nyinyi mnaweza? Lakini pia hapa kwenye kuvaa nguo ya kike Ibra, hata kama jamani ni theme nyingine hizi, mnatutengenezea mazingira magumu tena tuanze kudefine vingine, yani mnatulazimisha katika upande wa kimawazo jamani. Directors, hata kama mnataka kuwa creative, hizi kodi nyingine zina utata utata kweli kweli. Basi acha nikuache uenjoy kidogo that new song ya hapa kutoka kwa Ibra. Of course scene nyingine ni nzuri na nini zinafurahisha. Kuna scene ambayo bado mko chumbani ambapo mmevaa full white, dada akavaa shati lako hapo, na hili sio lako, hili tu ni boyfriend shati fulani imenunuliwa kubwa, kwa sababu Ibra mwili wa hili shati wewe mwenyewe hauna. Acha tu enjoy hapa kwenye Fashion Clock leo ya kutoka kwa Ibra.
Kiburi ya kijengi baby, na wala mapenzi hayaendeshwi kwa hasira. Nitaenda wapi baby, kwako mirembe unanipa tiba tahira. Sijui nikupende maana moyo unaonesha kupenda na ushamaliza. Wanalita bwege, marafiki wanadai na kupenda kupitiliza baby.
Thank you so much kwa kuweka muda wako na kutizama Fashion Clock, kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana sana sana. Lakini nenda kwenye mitandao ya kijamii tufuatilie kama Annieindependent kupitia Instagram na TikTok account ya kwangu, lakini YouTube channel ya kwangu pia ni Annieindependent. Go and subscribe, tuachie comment yako pia kupitia page ya TVE Tanzania. Lakini naomba nikuambie sasa, wewe mwanamke ambaye ni mrembo na kupenda kuonekana ukiwa umevalia mavazi yenye mvuto, pita pale kwa Shaima Empire, anapatikana Dar Free Market, ukajipatia Kiwalo chako ambacho kina muonekano mzuri na kitaendelea kukufanya wewe uonekane mwanamke classic. Na uzuri ni kwamba atakupa ushauri pia wa kile kitu ambacho unahitaji na kitu gani ambacho ni bora kulingana na vile ambavyo unaonekana. Instagram anapatikana kama Shaima_Empire, lakini screen inakupa namba ya simu, wasiliana naye upate kitu ambacho ni kizuri na kinafurahisha. Lakini pia ukimaliza hapo sasa, ukirudi nyumbani, basi pawe na muonekano mzuri, inamaanisha sofa ziwe zinavutia, kitanda kiwe kinavutia, kabati lako liwe linavutia, coffee table inavutia, TV showcase inavutia, na hivi vyote vinawezekana kwa kupitia Flow Designs, kwa sababu yeye bwana anakutengenezea hivi vitu vikiwa katika muonekano wa kisasa, lakini muonekano ambao utadumu kwa kiwango ambacho wewe mwenyewe unaweza ukaamua kuvirithisha, kwa sababu anatumia hardwood, lakini sofa zake anatengeneza kwa material ambayo ni very very durable. Na nikisema spring and fiber, yeye anaweka spring and fiber kweli kweli. Instagram anapatikana kama flow_designs tz. Screen inakupa namba ya simu, wasiliana naye upate kitu kizuri. Thank you so much kwa kuangalia episode ya leo and ciao for tonight.